Jumuiya ya wafanyabiashara nchini imesema hatua za Benki Kuu kupunguza riba za mikopo kwa taasisi za fedha kutokana na janga la korona utaleta tija na kuchangia kurahisisha upatikanaji wa huduma za kifedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mwanahabari wetu Andrew Simbila anaripoti.
Akizungumza na ITV, katibu wa jumuiya hiyo Bwana Abdalla Mwinyi amesema hatua hiyo imekuja wakati sahihi.
Kuyaona haya yote na kuchukua maoni mengine ya wadau, wakaja na tamko jana. Kipekee kabisa naishukuru serikali kwa lile agizo la BOT. Kwanza kupunguza riba kwa mabenki kutoka 7% mpaka 5%. Hii kwetu ni jambo jema sana kwa sababu baada ya mabenki sasa, na hii yote ni kupambana na maradhi haya ya COVID-19. Baada ya mabenki sasa kuanza kwenda kuchukua fedha kwa riba ndogo ya 5%, tunaamini pia nasi wafanyabiashara tutafaidika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu pia na wao watatupa sisi riba iliyo chini zaidi.
Kuhusu benki kuelekezwa kukutana na wateja kuangalia nafuu ya urejeshaji mikopo, jumuiya hiyo imeshauri wafanyabiashara kutumia wanasheria wa jumuiya hiyo juu ya namna ya kuzungumza na mabenki kuepusha madhara.
Baada ya kusema hayo, nitoe wito kwa wafanyabiashara, kwa sababu kama ambavyo nimesema awali, tunatofautiana katika kukabili mambo. Hali ya sasa ya kibiashara wote tunajua kwamba imeanguka, na Benki Kuu, serikali kupitia Benki Kuu imetoa maelekezo kwa mabenki kwamba yawasikilize wafanyabiashara kulingana na kesi yake. Kwa wito wetu kwa wafanyabiashara, kwa sababu Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania jukumu lake kubwa ni kuhakikisha inalinda mitaji ya wafanyabiashara. Kwa hiyo tunayo taasisi ya kisheria na wote tunajua ambayo inafanya kazi na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Kwa hiyo wafanyabiashara wote walio ndani ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwenye maeneo yao waende kwenye ofisi zao za Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ili wakapate ushauri wa kisheria namna gani ya kwenda kuzungumza na mabenki kulingana na tatizo walilonalo.
Kwa upande wa mbobezi wa uchumi Profesa Honest Ngowi akiongea kwa njia ya simu amesema ilikuwa ni lazima serikali kuchukua hatua hiyo na kusisitiza kuwa licha ya hatua hiyo kuchelewa itapunguza athari ambazo zingetokea kiuchumi.
Kilichotokea pale ni kwamba wakati kama huu ni wakati ambapo unahitaji kusisimua uchumi, ni wakati ambapo unahitaji unajua sasa uchumi unazunguka juu katikati ya muhimili wa fedha. Kwa hiyo ndio mamlaka dhibiti ya fedha ambayo ni Benki Kuu ilikuwa ni lazima kwa kweli iingilie kati, na mimi nasema imeingilia kati vizuri sana, imeingilia kati japokuwa kidogo imechelewa. Ingebidi kuingilia kati kwa kweli mapema zaidi, kwa mawazo yangu huru, ingebidi kuingilia kati zaidi, pengine hata kwa mwezi ule wa pili hata wa tatu huko corona ilipoanza, sababu kinachotokea ni kuweka mazingira rahisi kwa biashara kuendelea kupata fedha, kuwa liquid, kuwa na ukwasi.
Ambao unakuta misingi yetu imekuwa ni midogo na huku tukilalamika hali ngumu. Kitendo cha kutupunguzia riba kwetu sisi inakuwa ni nafuu kuweza kuchukua na kuendelea kuboresha zaidi biashara zetu na kufanya kazi kwa juhudi katika wakati huu ambapo watu wanahitaji huduma.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.